Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha salama kwa miaka 5 ya John Pombe Magufuli. Rais Magufuli ndani ya miaka yake 5 amefanya maajabu ambayo kila Mtanzania anamfanya atembee kifua mbele. Na mambo mengine ambayo ameyafanya tulikuwa tunayaona kwenye TV kwa wenzetu, na mengine hatukuyategemea kabisa kama tutafikia hapa leo ambapo tunatembea kifua mbele kama Watanzania. Leo hii tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini niwaambie Watanzania, bara hakuna uchaguzi, uchaguzi uko Zanzibar. Hilo nalitamka mimi, bara hakuna uchaguzi. Bara Watanzania wote hususan vijana wenzangu wanaenda kumchagua rais mmoja tu, John Pombe Magufuli. Bara tunaenda kutimiza wajibu wetu, tunaenda kumpa asante yetu ya kuchukua kura yetu kumpigia John Pombe Magufuli. Mimi najiuliza katika akili yangu tu ya kawaida, mtu mzima na akili zako unaenda kutoa pesa yako na wewe unaenda kuchukua fomu ya kugombea urais wa bara. Mimi nadhani hiyo hela eti unaenda kumpinga Rais Magufuli kwamba na mimi nataka nigombee. Mimi nadhani hiyo fedha kwenda kuchukua fomu au kuomba chama chako kikuteue, mimi nadhani hiyo fedha ungeenda hata kutoa kwa watoto yatima ukapata baraka. Maana hakuna Mtanzania ambaye hajui alichokifanya rais huyu. Leo ukitembea kutoka Dar es Salaam ukiwa unaenda Musoma ni lami, hulali njiani. Hapa hadi Singida lami, hapa hadi Lindi lami, Dar es Salaam ndio usiseme. Upande wa mabarabara yako mawili mawili, mengine anaenda mengine anarudi. Tunaepukana na ajali ambazo si za msingi. Kwenye afya tulikuwa tunalalamika. Leo upande wa afya, zamani ulikuwa unaenda pale upande wa afya unaambiwa umekuja na gloves, umekuja na pamba. Sasa hivi hamna hicho kitu, hamna. Kila kijiji, kila kata kina zahanati, kina zahanati. Tukafika kwenye upande wa maji, tulikuwa na usumbufu usumbufu, sasa hivi maji, sasa hivi watu wameweka kama makwela majumbani kwao, maji ya kumwaga. Tukawa tunalalamika elimu, elimu bure, alafu wanajitokeza kundi la watu fulani wanasema oh, tumeshindikizwa na sisi tugombee urais. Urais upi? Bara hakuna urais. Bara hakuna haja ya kusema kwamba eti kuna yani hakuna bara. Uchaguzi uko Zanzibar, lakini bara tuna rais mmoja tu ambaye kila Mtanzania mwenye akili timamu, kila Mtanzania mwenye akili timamu anaenda kumpigia kura mtu huyu kurudisha fadhila, John Pombe Magufuli. Basi mimi nitawaona vibeko, na ni vibeko kweli wanaochukua fomu eti wanataka nao waonekane na wanajitokeza eti kumpinga Rais Magufuli. Hawa watu inawezekana hata wake hawana. Maana unaamkaje unamwaga kabisa mke wako eti mke wangu unaondoka, unaenda wapi? Naenda kuchukua fomu, nataka nigombee urais. Nyumba yako yenyewe inakushinda kuwa rais. Ndani ya nyumba kwako yenyewe kuna kushinda kuwa rais. Utaweza kutuongoza si? Kwa hiyo hiyo ni moja ya mifumo ambayo tunataka kusema, na mimi nasimama hapa nataka kusema, nawaahidi na ninawaomba vijana wenzangu wa taifa la Tanzania, sio muda sasa wa kurudi nyuma, sio muda. Ni muda wa kijana kujitambua na kufika mbele kwenye malengo na dhamira ya kweli na kuwa wazalendo katika taifa hili. Tupo vijana tulikuwa tunakaa kijiweni tu, hatujui majukumu yetu.
Tunasubiri mapedeshe waje, oya njoo kijiweni, unakunywa bia zako tatu, hujui hata hela imetoka wapi. Lakini leo kijana anaamka anaenda kufanya kazi, anakula jasho lake. Na hiyo ndio Tanzania ya John Pombe Magufuli. Tunao watu tulikuwa tunawasujudia miungu watu, leo hawapo katika taifa hili. Kumbe ilikuwa mijizi, walikuwa wanatunyonya mpaka sisi maskini, kumbe hela zetu bado tulikuwa tunawanyenyekea. Lakini leo Tanzania tunatembea kifua mbele kabisa kabisa. Tunao vijana hawajapoteka, wanafanya kazi. Vijana wenzangu, tusirudi nyuma kumsapoti Rais Magufuli. Tusirudi nyuma. Tulikuwa nyuma sana, hakuna kurudi nyuma. Nyuma kubaya. Nyie mnajua kama nyuma kubaya, na wote hapa mnatambua nyuma hatari. Wote hapa mnatambua nyuma hatari. Twende mbele. Magufuli anatuambia twende mbele. Nyuma jamani hatari. Kurudi nyuma unaukaribisha umaskini. Niwaombe wasanii wenzangu, kama kuna msanii yupo chama fulani, ndio muda wa kurudi nyumbani. Nyumbani kumenoga sana. Maendeleo ya sanaa sasa yanakuja kwa kivumbi. Sina imani kama tutapata msanii ambaye atazunguka kwenye kampeni ya kumpinga Rais Magufuli. Sina imani. Na kama tutampata, nitamwomba Ummy Mwalimu achukue vipimo vyote vya kumpima ndani ya akili yake. Vyote. Inawezekana hayuko vizuri. Vyote inawezekana hayuko vizuri. Hayupo. Na mimi natangaza leo, hakuna msanii ambaye hamuungi mkono Rais Magufuli. Hakuna. Ajitokeze mmoja, hakuna. Wote tunamweka kwenye maombi, wote kwenye Instagram zetu, kwenye online zetu, na kwa juhudi zetu tutahakikisha Magufuli anarudi kutuongoza tena kwa kishindo cha hali ya juu. Lakini pili, ndugu zangu, Magufuli ametoa mwanya kwa viongozi wadogo, vijana. Hii ilikuwa history. Zamani ukiambiwa waziri anateua baraza la mawaziri, unajua kabisa nafasi hii ya mzee fulani, unajua kabisa hii bwana, nafasi hii ya mzee fulani, hii nafasi ya mzee fulani. Sasa hivi vijana wamepewa mwanya, na vijana hawa hawajatuangusha, hawajakuwa na tamaa. Niwapongeze sana Salum Hapi, Anthony Mavunde, Paul Makonda, Jokate Mwegelo, Juma Uwesu na wengineo wengi wamesimama kidete kuhakikisha kabisa kabisa kwamba vijana wanakuwa mstari wa mbele na wanalitumikia taifa hili kwa dhati. Sasa nyie wote ni mashahidi, niliwaambia naenda Iringa. Wakati natangaza naenda Iringa, mkajua utani utani. Iringa hali ilipokuwa mbaya, mtu mmoja Iringa kule akatibuka akasema yeye anataka urais. Ubunge hajatimiza matakwa, anataka urais. Ndio maana nasema huu urais jamani sio wa mchezo. Sio wa mchezo mchezo. Ndoa yako umeshindwa kuhimili, kuijenga vizuri, unataka urais. Dhamira ya kuwa mbunge wa Iringa ipo. Nia ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Na sababu ya kuwa mbunge wa Iringa ninayo. Iringa leo inatakiwa iwe hata na TV yake, Iringa TV. Iringa tunatakiwa tuwe na gazeti letu, Iringa Leo. Tuna kila sababu. Iringa kuna utalii. Iringa tunatakiwa tuwe na tamasha kubwa la kila mwaka ambao viongozi wote wa nchi wanahudhuria, la Mkwawa kubwa.
Ukizungumzia hata Wajerumani walipata tabu sana, Iringa ipo ndio inaongoza. Lazima tudumishe mila na desturi zetu. Nani anaiongelea Iringa zaidi yangu? Iringa ina mkuu wa mkoa kijana, imesonga mbele, lakini tunaangushwa na siasa ambazo hazina maendeleo, siasa za porojo. Wakati wa Tanzania wako au wananchi wako waliokuchagua wanakufa njaa, wewe unawaletea siasa. Ukiambiwa umeleta maendeleo gani, unasema oh, nimewaunganisha. Si tumeunganishwa toka enzi za Nyerere, tumeunganishwa. Kaja mzee Mkapa katuunganisha, kaja mzee Mwinyi katuunganisha, kaja mzee Kikwete katuunganisha, kaja mzee Magufuli katufanya ndugu. Leo anatokea mtu anasema eti oh, mimi uongozi wangu wote nilikuwa nawaunganisha Wanairinga. Nothing. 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 Sio hoja. Sio hoja. Sasa mimi naenda kugombea Iringa. Kwanza nitakuwa mbunge wa kwanza machachari, mbunge mwenye hoja, mfupi, mwenye nidhamu, lakini nitakuwa mbunge ambaye naenda kuleta maendeleo. Na kuna mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa usikate tamaa. Mkeo akiwa pregnant, akiwa na mimba mkeo, mtoto bahati mbaya, huwezi kumwacha mkeo. Si bahati mbaya, unamwachaje mkeo? Unapiga tizi, unarudi tena kambini, kitu kinaitika. Ndio dhamira yetu kwa taifa letu hili. Kwa hiyo mimi niseme nitakwenda Iringa na tumejipanga na nimejipanga, nitakwenda kuchukua fomu Iringa. Kinondoni nimewachia vijana wengine. Narudi nyumbani. Mimi ni Muhehe halisi, Iringa kumenoga na sioni mtu wa kushindana na mimi mkoa wa Iringa kabisa, sioni. Sioni. Hapa nilichobakisha ni kuapishwa tu. Wala inawaambia nilichoapishwa hapa ni kupiga suti, kusema Mungu nisaidie. Nilichosubiri hapa ni mimi kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Hakuna kingine. Ninachosubiri hapa niingia katika bunge niwasemee wasanii matatizo yao. Tunayo matatizo mengi wasanii. Bongo Flava wenzetu wamebahatika, wana watu watu kule. Sitaogopa. Nimeanza kupata vitisho kidogo, wananiona mimi sio naye mwepesi hivyo, niko vizuri. Kwa lolote lile niko vizuri sana. Sio mwepesi hivyo. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, bara, narudia hili tena, bara hakuna uchaguzi. Bara tunaenda kutimiza matakwa na tunaenda kusema asante yetu John Pombe Magufuli kwa haya uliyotufanyia. Zanzibar kuna uchaguzi, sio bara. Bara tunaenda vijana wote. Kama kuna kijana ataenda kuchukua kupiga kura sehemu nyingine apimwe, inawezekana bado corona inamsumbua kichwani. Lakini bara hakuna uchaguzi. Lakini pili, wasanii mbalimbali wameanza kutengeneza nyimbo. Naomba watengeneze kwa wingi. Wasanii mbalimbali wameanza kutengeneza mashairi, naomba watengeneze kwa wingi. Na wasanii wengine wameanza kutengeneza mpaka picha mbalimbali za John Pombe Magufuli, watengeneze kwa wingi. Nchi yetu ina amani sana. Nivishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, ndani ya miaka 5 vimetuweka salama salimini. Niwashukuru Watanzania wote kwa kuwa wamoja na Mungu kutubariki. Lakini zaidi nimshukuru Mheshimiwa Rais kutuokoa katika janga la corona. Leo hii kama janga hili la corona tungekuwa tunaishi kama zamani kwa mazoea ya sukari inatoka nje, juisi inatoka nje, maziwa yanatoka nje. Inamaanisha kwenye hii lockdown.
Kufa njaa. Lakini kwa sera ya rais ya serikali ya viwanda, leo hii hata tungekaa miaka 5, 10 tumejifungia, tusingekufa njaa, kwa sababu viwanda vyetu viko wazi. Lakini pili, rais huyu alituaminisha Watanzania tufanye kazi. Korona ipo kama magonjwa mengine, na tuliamka tukaenda kufanya kazi. Yale yote aliyofanya rais kwenye kipindi hiki kigumu, ndiyo mataifa mengine jirani sasa hivi yanaamka yanataka yafanye. Mungu atupe nini kupata mtu kama huyu ambaye ametuongoza katika ujasiri. Bara hakuna uchaguzi, bara tunaenda kumchagua Rais John Pombe Magufuli. Na upande wa watu waliochukua fomu nawapa pole sana, maana wameshindwa hata kufuata labda ushauri wa familia zao kwamba baba, hiyo hela labda tungeenda kufanya hata ujenzi, maana unajua kabisa mimi naenda kupigwa tena za chemba, alafu na wewe unatangaza, huna hata aibu, huna hata aibu, eti umesimama mbele ya waandishi wa habari, mimi nagombea urais wa bara, na mazumbukuku yanakupigia makofi. Never. Hapa ni kijana wangu ambaye naye safari hii ametunga nyimbo moja nzuri sana ya John Pombe Magufuli, ambaye naye tutakuwa naye Iringa huko.
Sawa, shukuru sana.
Anafanya mambo, na nyimbo hiyo imekuwa imeitikiwa sana na Chama cha Mapinduzi. Na ninaomba wasanii mbalimbali, nasema tena, muendelee kutoa nyimbo. Wote tunaunga mkono maendeleo ya nchi yetu. Sisi wote ni wazalendo katika taifa letu, hakuna kurudi nyuma. Tanzania hatuna uchaguzi, tunaenda kumchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, aendelee kutusababishia tuishi kwa thamani na tuyaone yale tuliyokuwa tunayaona kwenye TV tu, si kingine. Zanzibar kuna uchaguzi, sisi huku hapana. Sisi huku tunawajibika tu kwenda kumpigia kura ya asante John Pombe Magufuli. Asanteni sana. Sasa bwana, unapiga kidogo hapo.
Sawa, haina shida.
Unapiga kidogo. Msikilizeni kitu hiki. Mimi ndo mlezi wa wana, mimi nafufua wa vijana. Mpe kitu hiki, piga kidogo hapa. Piga kidogo.
Hey, yeah. Kwa pamoja tushikamane, twende tumchague Magufuli, mtetezi wa wanyonge.
Tumemaliza shughuli.
Wote ima taifa tulijenge, wewe na mie tusimame na Magufuli jembe, kote bara na pwani mpaka visiwani, vijana tawazee tumchagueni. Amedumisha amani, elimu bure mashuleni,
Bwana, asanteni sana bwana.
Safi sana.
michezo, tamaduni,
Asanteni sana.
Sasa mnaona jinsi gani nilivyokuwa nimejipanga.
madawa hospitali.
Kwa hiyo ndugu zangu, tukutane Iringa. Naelekea Iringa. Makazi sasa hivi yatakuwa Iringa. Naenda kuchukua jimbo langu. Mpangaji niliyempangisha katika nyumba yetu ya Iringa, nilimpangisha nyumba ikiwa nzuri, ina dari, nyumba ina milango. Sasa hivi nimeikuta nyumba dari lake paa limeyumba kidogo. Ukimuuliza nini, oh, mimi na watoto wengi nataka nikapange nyumba kubwa, wakati nyumba ndogo imemshinda. Sasa tutakuwa Iringa pamoja na baadhi ya wasanii wasiopungua 30. Na tutakuwa Iringa pale kwa kazi moja tu, nyumbani kumenoga, Iringa mpya inawezekana. Naomba sapoti yenu, naomba sapoti yenu sana. Sapoti ya kwanza, anasimama mbele yenu kumwombea Rais John Pombe Magufuli ashinde kwa kishindo. Sapoti ya pili, kuwaomba wasanii wote, hata kama wengine walipotea njia, warudi nyumbani. Hakuna msanii yuko chama fulani fulani, wasanii wote tuko CCM wote. Lakini nafasi ya tatu, niombe taifa letu kwa amani na wazalendo wa taifa hili. Na mwisho, Mimi ndo mbunge wa Iringa, labda itokee niseme sitaki, lakini sasa hivi nasema nakwenda Iringa kwenda kurudisha jimbo letu, na mpaka sasa hivi niwaambie tu jimbo limesharudi. Maana napigiwa pigiwa simu, unataka bei gani? Naambia ninazo. Oh, usifokefoke. Naambia sawa, tutakuwa sisi. Naambia joeni tu, mimi nishakufa siku nyingi. Kwa hiyo niko vizuri, nimejipanga na timu yangu. Iringa ni ya kwetu. Niwashukuru wadau wanaonisapoti mbalimbali, niwashukuru wa Tanzania na niwashukuru hata wale wanaonitukana, maana wananipa nguvu ya kuamka. Kwa hiyo naambia peleke habari hizi kwamba mbunge wa Iringa leo kazungumza na kasema yuko njiani anakuja Iringa kuchukua jimbo lake. Asanteni sana, shukrani sana, Mungu awabariki, tupo pamoja. Iringa kwanza, mangine baadaye. MAGUFULI kwanza, wangine baadaye. Asanteni.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.